Na Washikadau Wote Nchini Wametakiwa Kuheshimu Makubaliano Ya Vita Dhidi Ya Dhuluma Za Kijinsia Haswa Kwa Wanahabari Wa Kike. Haya Ni Kwa Mujibu Wa Mwenyekiti Wa Chama Cha Kutetea Maslahi Ya Wanahabari Nchini, Oloo Janak. Akizungumza Mjini Bungoma Baada Ya Hamasa Na Uchaguzi Wa Chama Hicho, Oloo Amesema Kuwa Visa Vya Dhuluma Katika Sekta Ya Wanahabari Vimekithiri Nchini Na Pana Haja Ya Kukabiliana Navyo. Kwa Upande Wake Mwenyekiti Wa Chama Hicho Magharibi Mwa Nchi, Benson Lusenaka, Amesema Kuwa Watashirikiana Na Serikali Za Kaunti Kuhakikisha Kuwa Wanahabari Wote Wanapigana Na Janga La Mabadiliko Ya Hali Ya Anga.
We have signed an MOU to try to push back and sensitize the media fraternity on the dangers of sexual harassment, because it is making many, many journalists flee from the industry. We have interns, we have new journalists graduating from universities and colleges who, once they come into the media sector, find that the environment is unfriendly. We want to appeal to media organizations, the top editors, the management, and so on, to ensure that the discussions that we have had and which we continue to have on dealing with sexual harassment or stopping sexual harassment in the newsrooms and in the media sector generally are honored. Because those discussions are there. We have made suggestions, we have done some research, both here in Kenya and also within the East African level, to indicate that sexual harassment within the media sector is rampant. And we are also going to appeal to journalists, especially senior journalists in the field, to ensure that they treat their colleagues who are coming in in a manner that does not scare them, in a manner that does not make them feel demeaned or harassed. But we also want to appeal to young journalists who are coming on board that they need to be resilient.
Nataka tushirikiane na county governments kuhakikisha kwamba tuna support national government kwa kupanda miti, na kwa wakati huu ningependa kwamba tutaenda kule Mount Elgon watupatie nafasi ya kupanda miti kama njia moja ya kuhakikisha kwamba tuna mazingira yanakuwa sawa sawa, haswa katika mto wa Lwakhakha kule mazingira yameharibika katika ule mto, na kwa hivyo kama kikundi tunanuia kwamba tutaenda tushirikiane na county government ya Busia kufanya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba tunapata miti katika kando kando ya ule mto, na pia tunataka kwamba tushirikiane na county government kwa kuboresha mazingira katika miji yetu.
Pata awamu ya kwanza.